Ndugu mtazamaji wa Bosco Online TV, leo tunakuletea matukio matano yatikisa vichwa na mioyo ya Tanzania. Ajali ya MV Bukoba. Usiku wa kuamkia Mei 21 mwaka 1996, meli ya MV Bukoba au MV Victoria ikiwa na abiria kati ya 550 hadi 800 pamoja na wafanyakazi 37 ilizama majini kwenye ziwa Victoria mwambao wa Bwiru jijini Mwanza, ambapo ilikuwa ni takriban kilomita 30 kufikia nchi kavu. Ripoti ya tume ya Jaji Robert Kisanga iliyochunguza chanzo cha ajali hiyo ilieleza kuwa takriban abiria 750 hadi 800, miongoni mwao 14 waliokolewa wakiwa hai, wakati 391 waliopolewa wakiwa wamefariki. Marehemu hao walizikwa katika makaburi ya Igoma, barabara ya Musoma, nje kidogo na jiji la Mwanza. Miili mingine ilichukuliwa na jamaa na kuzikwa kwao. Miili ambayo haikupatikana ni 332. Kila mwaka ifikapo Mei 21, viongozi wa dini na wa serikali na wananchi kwa ujumla huongozana kwenda eneo la ajali na kufanya kumbukumbu. MV Spice Islander. Miaka 15 baadaye, Tanzania ilipata pigo lingine ambapo tarehe 10 mwezi wa 9 2011 meli ya MV Spice Islander iliyokuwa ikifanya safari zake kati ya Unguja na Pemba ilizama na kuua watu wapatao 200 hadi 1500. Tukio lingine ni Lake Vincent ya Arusha. Mnamo tarehe 6 Mei 2017, ajali mbaya ya gari ilitokea kaskazini mwa Tanzania ambapo basi aina ya Costa mali ya shule ya Lake Vincent iliyoko eneo la Kwa Mrombo litumbukia katika mto Marera ulioko katikati ya mlima Rioto, Karatu mkoani Arusha, ambapo takribani watu 32 walipoteza maisha, wakiwemo wanafunzi 29, walimu wawili na dereva mmoja. Tukio lingine ni lile la kuzama kwa MV Nyerere tarehe 20 mwezi wa 9 2008, ambapo meli ya MV Nyerere iliyokuwa ikifanya safari zake kati ya visiwa vya Ukerewe na Ukara ilizama na kuua takribani watu 228 na manusura 41. Tukio lingine lililoibua simanzi na huzuni kwa Tanzania ni lile la ajali ya moto Morogoro, ambapo mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 2019 watu takribani 79 walipoteza maisha kutokana na ajali ya moto baada ya gari la mafuta kupinduka na hatimaye kulipuka na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 79.